Majina naitwa Amani Masai na ni mtaalamu wa epidemiolojia, nafanya kazi na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Na kwa kuhusiana na swala la ugonjwa wa corona, kwenye nchi yetu kweli hatuna kesi za ugonjwa wa corona kwa sasa, lakini katika maeneo yetu, nchi zetu za jirani, nchi za jirani kama Zambia na Malawi ambazo zimezunguka mkoa wetu wa Songwe, bado kuna wagonjwa ambao wanaripotiwa au cases mpya za ugonjwa wa corona zinaripotiwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tunaendelea kutoa elimu hasa sehemu za mipakani na wale watu ambao wanasafiri kwenda nchi hizi za jirani, na kuna wale wanaoingia na kuna wanaotoka, wote tunawapa kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Na tunasisitiza hata kwa wenyeji, wakazi, wafanyabiashara kuchukua tahadhari kipindi chote wawapo katika maeneo yao ya kazi, maofisini, mashuleni. Tunatoa elimu ya jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa corona, na pia tunatoa elimu juu ya nini cha kufanya endapo umehisi kuna mtu ana dalili za ugonjwa wa corona.
Kikubwa ambacho kimepelekea kupata mafunzo haya ni kwamba COVID haijaisha. COVID bado ipo, ila kikubwa ni kwamba ile ya kuambiwa tuendelee kuishi na COVID kama vilivyo virusi vingine na kuendelea kuchukua hatua stahiki za kupambana na COVID-19. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi kama waandishi wa habari ambao tuna jukumu la kuhabarisha umma kuendelea kutambua vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo sasa hili ni kati ya jambo ambalo pia limewasukuma idara ya afya kuamua kutupatia mafunzo haya ili tuwe wajumbe wazuri kuambia Watanzania kwamba COVID haijaisha, bado ipo na waendelee kuchukua tahadhari kama ambazo zimekuwa zikisisitizwa na Wizara ya Afya. Kitu kimoja ambacho naweza nikasema kwamba kimeongezeka ni utofauti na kile ambacho tulikuwa tunakifahamu awali, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatumia taarifa kutoka kwa Wizara ya Afya, lakini pia kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na viongozi wa serikali. Lakini baada ya mafunzo haya na kupitishwa katika vitu gani ambavyo tunatakiwa kuvifuata ili kuripoti taarifa hizi za COVID, naamini kwamba taarifa ambazo zinahusiana na COVID hasa kwa mkoa wetu wa Songwe na hata pia mikoa ya Nyanda za Juu Kusini itakuwa na utofauti kidogo ukilinganisha na hapo awali. Cha kwanza ni kwamba ilikuwa ni ngumu kutambua kwamba ni chanzo kipi ambacho kinakuwa ni sahihi kukifuata ili kupata ABCD zinazohusiana na swala la COVID. Lakini baada ya kupitishwa na wataalamu, lakini pia na wawezeshaji wengine, tumepata mwanga na kutambua kwamba ni wapi tunatakiwa tuanzie na ni wapi tumalizie. Kwa hiyo naamini kwamba ukilinganisha mkoa wa Songwe ni mkoa ambao uko pembezoni na unapakana na nchi jirani takriban nchi mbili ikiwemo nchi ya Malawi pamoja na Zambia, itakuwa ni sehemu ya kuanzia ili kuona utofauti uliopo kwa upande wa Tanzania, namna ambavyo wanapambana na COVID-19, kufanya ulinganifu. Naamini tutajua pa kuanzia ni wapi ili kuweza kuwafikishia wananchi kitu ambacho ni bora zaidi.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.